Madiwani wa halmashauri ya Tanganyika mkoani Katavi wamelalamikia serikali ya wilaya hiyo kushindwa kusimamia maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya uwekezaji, huku wakisisitiza watu waliovamia eneo la uwekezaji Luhafwe waondolewe mara moja. Neema Hussein anayo taarifa zaidi.
Wale wananchi wanaovamia yale maeneo, wengine ni kweli wanaenda kwa nia ya kuvamia, wengine wanapelekwa na hao wanasiasa uchwara kwa ajili ya kujitafutia maslahi yao.
Ni kauli za madiwani wa halmashauri ya wilaya Tanganyika mkoani Katavi wakati wakitupa lawama kwa serikali ya halmashauri hiyo kushindwa kusimamia uvamizi katika maeneo yaliyohifadhiwa kwa ajili ya uwekezaji. Hoja hiyo iliibuka katika mkutano mkuu wa baraza la madiwani ambapo madiwani hao wameiomba serikali kuwaondoa watu waliovamia eneo la Luhafwe ambalo limetengwa kwa ajili ya uwekezaji.
Sasa tuna wawekezaji walishapeleka mitambo kwenye yale maeneo, tulishafunga nao mikataba, tunawachelewesha kufanya kazi. Wameenda kwenda kuanza usafishaji wa lile eneo ili waanze kufanya uwekezaji. Baadhi ya wananchi wachache na vyama ambavyo havina historia ya lile eneo wamekwenda kutengeneza mazingira ya kutengeneza taharuki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuiombe serikali iwashughulikie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wananchi wanaovamia yale maeneo, wengine ni kweli wanaenda kwa nia ya kuvamia, wengine wanapelekwa na hao wanasiasa uchwara kwa ajili ya kujitafutia maslahi yao, na wengine wanaenda kwa kufuata mkumbo. Kwa sio kila mmoja alienda pale kwamba ana hatia ya kwenda pale. Kwa kuwa watu hawajui na tunadhamiria kuyafanya yale maeneo kuwa ya uwekezaji, na mimi naomba nipigilie msumari kwa kuongezea hapo, wale watu wakaondolewe mapema kabla masika, na kama kabla masika itakuwa imeshindikana, basi ujue hata kwenye kuwaondoa itatushinda na hoja ya uwekezaji itazidi kuwa ngumu, kwa sababu wanazidi kuitana.
Wakati akifunga mkutano huo, mwenyekiti wa halmashauri ya Tanganyika Hamadi Mapengo ameitaka halmashauri kuwa na utamaduni wa kufanya tathmini ya ziara zilizofanyika ili kubaini mapungufu yaliyopita na kuyafanyia kazi.
Na ukiwa kwenye kitengo kama niseme kama nika chakula, kitakachobaki cha kwako. Kama wewe ni mapambo, mwenge ukiisha, kitakachobaki ambacho unaweza kukitunza kwa mwaka ujao ni cha kwako. Kwa hiyo mwenge una faida. Yaani Mheshimiwa Rais lengo lake nyingine, na sisi sasa ndio fursa.
Mheshimiwa madiwani, ninyi ndio mnapimwa kwenye majukwaa, ninyi ndio mnaweza kutukanwa kwenye majukwaa, chama kinaweza kutukanwa kwenye majukwaa, lakini hutasikia anaguswa mtendaji wa serikali aliyevurunda. Mimi nitoe wito, tunavyoanza mwaka wa fedha huu, najua kuna fedha nyingi sana, inawezekana kuliko za mwaka uliopita. Kwenye kata zenu mnazosimamia mkiwa wenye viti wa ODC, sifahamu kama wakati mwingine uchungu mnaopata mimi na ninyi mnaopata kama huu. Nadhani mnapata uchungu, ndio maana mnazungumza.
Jeshi la polisi mkoani Morogoro limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 7 kwa tuhuma za kufanya utapeli kwenye nyumba ya watawa wa kike Bigwa Star manispaa ya Morogoro kwa kunadi madini bandia kwa ajili ya kujipatia kipato. Shukuru Materu ameandaa taarifa ifuatayo.
La polisi limesema watuhumiwa hao walikamatwa wakiwa na simu 13 pamoja na laini za simu 27 zikiwa zimesajiliwa kwa majina tofauti tofauti.
Ni kukamatwa kwa watuhumiwa 7 ambao hawa walipanga na kushiriki kufanya utapeli kwenye nyumba ya watawa wa kike huko eneo la Bigwa Sisters. Hii tukio limetokea tarehe 16 mwezi huu wa 8 mwaka huu katika eneo la Bigwa manispaa ya Morogoro. Watuhumiwa hao waliingia kwa jinai ndani ya eneo la makazi ya watawa au wa kike kwa maana ya sisters na kunadi madini bandia kwa ajili ya kujipatia kipato, na walijibainisha kuwa ni watafiti wa malikale na kwamba eneo hilo ni sehemu ya utafiti wao, hivyo washirikiane nao, na ikiwa watakubali kuuza lile eneo basi wanaweza wakapata kipato kikubwa.
Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne wakiwa na vipande 29 vya meno ya tembo wilayani Kilosa.
Tu pia na katika operation zetu tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 4. Hawa wamekamatwa na nyara kwa maana kwamba meno ya tembo vipande jumla 29. Kwa mafanikio hayo yamepatikana kwa kufuatilia haya majangili pamoja na wawindaji.
Haramu kwa kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tu unaona kwamba watuhumiwa wanne wamekamatwa wakiwa na jumla ya vipande 29 vya meno ya tembo katika wilaya ya Kilosa na wilaya ya Morogoro. Hao waliokamatwa ni Yahaya Bakari, ana umri wa miaka 60, ni mkazi wa Chalinze Pwani. Lakini tumemkamata pia Masima Mlugu Mtumbi, huyu ni mkazi wa Mlenge Vianzi. Juma Ramadhani Nzinga, miaka 46, mkulima mkazi wa Bagamoyo. Lakini pia Mansur Juma Abdalla, huyu naye ni mkulima mkazi wa Dar es Salaam, ana miaka 40.
Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Said Nasor. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa yetu ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Lebanon yasema mashambulizi ya Israel yamewaua Wasiria 10.